Ni wiki nyingine tena ndani ya siku ya kichampion, siku ya kujinafasi mambo murwa kutoka ndani ya chama la kitaalam Simba Sports Club. Chama afunguka kuhusu kukatwa timu ya taifa. Jose Luis Miquissone afichua siri ya ubora wake. Kutana na mtukutu Bernard Morrison, yeye amezungumzia dabi kuahirishwa. Bila shaka u mzima wa siha njema, karibu sana. Hii ni Simba TV. Wiki iliyopita mabingwa kandanda Tanzania, wakali wa soka biriani, wekundu wa Msimbazi, Simba, wameendeleza ule moto wa kuhakikisha alama tatu zinakusanywa kama ilivyokusudiwa ili kuchukua taji la Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara msimu huu kwa mara nyingine, wakimning'iniza JKT Tanzania magoli 4-0 pale pale kwake Jamhuri jijini Dodoma. Kambani waliingia Jose Luis Miquissone, Chris Kope Mugalu Muchimba na Meddie Kagere Mle wa Msasa MK14 akizama kambani mara mbili.
Rally Bwalya, magician left footer, anaikata ndani kule. Meddie Kagere bull striker anaziba jicho. Adamu Adamu analalamika, anauliza vipi mmemwachia bull striker Meddie Kagere? Dakika 3 zimewatosha Simba, wanaandika goli la kwanza. Angalia mashabiki wao wamejibu goli la Meddie Kagere, ilitupwa moja na magician left footer Rally Bwalya akaipalaza tu, kichwa kababu, kichwa sambusa, kichwa kitamu kweli kweli, kinakwenda wavuni. Patrick Evans Muntari hana la kufanya. Jonas Gerard Mkude nungu nungu anaikata ndani kabisa, huku pila biriani inaanza kuonekana. Jose Miquissone anaingiza ndani kwa Chris Mugalu. Chris, Chris, Chris Mutshimba Mugalu Kope anatupia kwa mara ya tatu ligi kuu Tanzania bara. Imewachukua dakika 6 Simba kuandika magoli mawili. Mashabiki kutoka Dar es Salaam nawaona magoli yote yakifungwa kwa aina ya kupigwa vichwa. Ananodi kwa umakini na umahiri wa tofauti kabisa. Angalia namna ilivyotupwa na nungu nungu, ukamkuta Konde Boy akamwambia njoo, akaja ikawekwa ndani. Chris Mutshimba Mugalu anaweka ndani, kipa anasema acha, acha niokote wavuni, yawezekana maisha yangu ni bora zaidi. Anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu na anaonyesha thamani aliyonayo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Chris Mutshimba Kope Mugalu, the animal, mnyama kweli kweli. Magoli matatu ligi kuu Tanzania bara. Yupo magician left footer Larry Bwalya anaanziwa ile na Konde Boy, wanagongeana wenyewe. Larry Bwalya piga danadana nzuri kweli kweli, sodakta bado anaitupa ndani sasa. Chama anaimega Kagere! Meddie Kagere bull striker anakwenda na kunengua yule ambaye alikuwa amechukua bakora ya Meddie Kagere bull striker, sasa ameirejesha, anaweka goli la tatu kwa Simba, goli la nne kwa upande wake. Angalia Larry Bwalya alivyoiweka. Dr.
Chota Chama akachukulia na kuweka pasi kisheti, ikashindiliwa msumari wa moto. Kipa angefanya nini? Bull striker, kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere anasema Simba ni wakali. Haya, Kagere babatiza, bado hajaondoka. Luis Jose Miquissone, Makonde Jose Luis Miquissone anachoma mkuki wa sumu. Huu ni mkuki wenye thamani kubwa. Angalia namna alivyochoma mkuki. Ilipigwa rebound ikamkuta katika eneo zuri. Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Adamu Omari Adamu amechoka, anapewa kadi ya njano. Mfungaji wa goli Luis Jose Miquissone. Mohamed Abdullah Perez hajui hapa. Angalia hiyo, ilipigwa rebound ikarudi, akaachia bomb likasambaratisha kila kitu. Angefanya nini Patrick Muntari Evans? Naye ana familia. Kama angeenda labda tungekuwa tunaongea hadithi nyingine. Huyo ndio Konde Boy Luis Jose Miquissone. Amesikika mtu mmoja akipita anasema Simba wana dhambi, wanaweka nne hapa Jamhuri. Magician left footer.
Na wiki hii ni wiki ya mapumziko ya kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Pengine wakali wa soka Tanzania Simba Sports Club wangejiachia mapumziko, lakini utaratibu wa majukumu yao ya kuhakikisha wako fiti umeendelea kama kawaida. Ni ndani ya chumba cha mazoezi, mafundi hawa wakijiimarisha. Kutana na meneja wa mabingwa wa nchi Patrick Rweyemamu, anatueleza kwa nini mnyama Simba ameendelea na programu za mazoezi katika wakati huu ambao ligi imesimama kupisha michuano ya kimataifa.
Kwanza ilikuwa ndani ya mipangilio yetu, ilikuwa ndani ya mipangilio yetu kwa maana ya kwamba tulikuwa tuna mchezo dhidi ya watani wetu wa jadi Young Africans ambao ulitakiwa ufanyike tarehe 18. Kwa leo tulishapanga, actually ilikuwa jana tulishapanga tuanze program maalum kwa ajili ya kuelekea mchezo wa dabi ya tarehe 18. Baada ya kufanyika mabadiliko, maana yake sasa tumechange program nzima kwa maana ya kwamba game inayofuata tunategemea kucheza game inayofuata tarehe 22 Sumbawanga dhidi ya Prison. Kwa huu ni mwelekeo wa maandalizi kuelekea game na Prison. Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba tupo kwenye yani kwamba session ya kupumzika. Hatuwezi kupumzika kwa sababu hata hao wachezaji wengine tayari wapo kwenye timu za taifa kwa maana ya kwamba wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo na sisi lazima match fitness zetu ziandaliwe katika utimamu wa mwili na akili kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa katika level inayofanana.
Katika ratiba ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Simba Sports Club walikuwa na jambo lao la maana kabisa, jambo la kiutuzima, jambo la kazi, si masihara. Oktoba 18, mnyama alikuwa kamatane na mtani wake wa jadi Young Africans. Bahati mbaya kwa machampion, bahati nzuri kwa Yanga, mchezo huo umeahirishwa na kusogezwa Novemba 7 mwaka huu. Meneja Patrick Rweyemamu anakiri mabadiliko hayo kuiathiri timu, akiitaja athari ya kisaikolojia kwa wachezaji pia.
Psychologically obviously itakuwa imeathiri kwa kiasi kikubwa ukiacha program kwa maana ya program, lakini ukumbuke haijabadilisha baadhi ya game nyingine zinazofuata. Imebadilisha game ya mtani peke yake. Game zinazofuata nyingine ni karibu ziko pale pale, kwa sababu tarehe 30 kama sijakosea mwezi wa 9 tulipata tamko kutoka kwenye bodi ya ligi kwamba kuna baadhi ya mechi wamezibadilisha tarehe zake, lakini mechi ya dabi haikubadilishwa. Lakini ghafla tumekuja kupata taarifa, tulishapokea, maisha lazima yaendelee. Lakini program zinaweza kubadilika kwa maana ya kwamba tulitegemea tutasafiri wakati fulani, tutakula wakati fulani, programu zitakuwa wakati fulani, kwa schedule kwa maana moja au nyingine itakuwa imebadilika. Lakini sisi kama sisi Tunaweza kusema ni changamoto ambazo lazima ukabiliane nazo, kwa sababu changes za ligi au changes za program za kimaisha zipo kila wakati. Kwa hiyo sidhani kama imetuathiri kwa level kubwa, lakini imetuathiri psychologically. Ukumbuke dabi ni dabi. Tulishajiandaa kisaikolojia kujiandaa na dabi. Na nikisema kujiandaa maana yake tulijiandaa kwelikweli. Yaani kwelikweli, yani mimi sipendi mambo ya ushabiki ushabiki, lakini kwa game hii iliyopita ambayo imefutwa tulikuwa tumejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo sasa tunajitune kwenda kwenye game nyingine, alafu turudi psychologically kuhakikisha tunajiandaa zaidi maradufu kuliko tulivyokuwa tumejiandaa tarehe 18. Kwa hiyo kwa niaba ya wapenzi wanachama, kwa niaba yao na mimi nikiwa kama kiongozi wao, nahakikisha kwamba tutakuja kufanya vizuri katika debi inayofuata.
Ndani ya kambi ya Simba Sports Club, kama ilivyo kwenye jamii yoyote yenye watu wengi, kila fundi ana tabia zake. Morrison ni mcheshi mwenye utani mwingi, nayo nidhamu haijampita kushoto. Herson Furaha mkata umeme, naye ni kama Morrison tu, tofauti yao ni majina. Meneja wa wekundu wa Msimbazi ametufungulia kurasa ya nyota wa kimataifa kutoka Msumbiji, fundi wa kuchezea mpira vile apendavyo na ukamtii, Jose Luis Miquissone Konde Boy.
Miquissone ni mchezaji tofauti na wachezaji wengine kwa sababu hapo unazungumza swala la comparison kati ya mchezaji mmoja na wachezaji wengine. Miquissone ni mtu ambaye okay, si mchangamfu sana kwa maana ya kuwa mcheshi na kuwa ni mtu ambaye wa kujichanganya sana, hapana. Ni mtu ambaye yuko serious na ni mtu ambaye yuko committed. Unamuona kabisa kwamba yeye anajua jukumu lililomleta. Kwa hiyo nadhani huruka yake na maisha yake aliyokulia si maisha ya kujichanganya sana au maisha ya kujichanganua mbele za watu wengine. Ni mtu ambaye yeye naamini amekuja kufanya kazi tu. Naweza nikamuelezea hivyo. Zaidi ya hapo ni tofauti na mtu kama Morrison. Morrison ni mtu charming, ni mtu mcheshi, comedian, yani kwenye kila tukio manake lazima utakuwa una enjoy kuwa naye. Lakini utofauti wao ni huo. Mmoja yuko serious, mwingine yuko kwenye uchangamfu ambao unaifanya camp, unaifanya nini iwe rahisi na maisha yaweze kuendelea.
Pamoja na kuwasimamia na kuwaongoza tu, lakini Rweyemamu huwa anaona na kuelewa sana wanachokifanya vijana wake uwanjani. Sasa hapa anazungumzia uwezo wa Miquissone linapokuja swala la kusakata mpira, mbali na yale maisha ya kawaida ya kambi.
Outstanding player. Yani naweza kitu pekee nitakalo kusema ni outstanding player. Yani katika kizazi hiki cha sasa hivi unapozungumzia ukanda huu wa Afrika Mashariki, nadhani ni mmoja wapo wa wachezaji bora kabisa ambao sijawaona katika kipindi kirefu sana.
Pasi 4 za magoli kwa lugha iliyokuja na meli, assist pamoja na goli moja katika michezo minne ya ligi kuu bara, pamoja na kiwango cha hatari lakini salama kisicho na maelezo ya kutosha kutoka kwa Jose Luis Miquissone. Hana baya Konde Boy anatupa siri ya maajabu yake, yani zile kama anapoteza kumbe bado anao, kama haendi vile kumbe safari yo inachochea.
The first I say I feeling good because it's part of my job. I do that because I know I can perform well because I train well. Just that to help my team to go up.
Sambamba na siri ya ufundi wake, Miquissone anaacha ujumbe kwa mashabiki wa chama la kibingwa. Pia anasema goli aliloipiga JKT sio zuri zaidi ya mengine, ila yote aliyoyafunga ni super, na anaahidi wana Simba watarajie kushuhudia magoli mengi tu kutoka miguuni mwa jirani huyu wa Watanzania kutoka Msumbiji.
They give us more supporters to continue give supporters. That's okay to push us to go to play good. All my goals I score, they are their best ones.
So should we expect more beautiful goals?
I think so. I need to score more goals. Beautiful.
Hii ni Simba TV. Endelea kubaki nasi. Swala la mechi ya dabi, yani mabingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo, mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na mabingwa wa ngao ya hisani, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya watani wao Yanga, kusogezwa mbele haijaacha kiu kwa mashabiki tu, wachezaji nao imewapa tabu. Fundi wa kurahisisha mchezo wa soka, kiumbe mwenye furaha zake wakati wote ndani ya Simba, Bernard Morrison BM3 anasema kusogezwa mbele kwa dabi kumeshusha morali, lakini hakuna sababu ya kulaumu.
It's a bit disappointment, but we don't need to complain because we didn't know what will happen. And as always, we've been preparing for games, and when we heard that it'd been pushed to the 7th of November, we were really down. But all the same, we just have to continue with our preparation and wait for the coming games.
Tunawakera
Nawakera kidogo.
kidogo, kwa nini sio sana?
Najua Swahili kidogo kidogo, but not too much. You just want to get me into trouble.
Clatous Chota Chama ni kama hana habari ya kuona shida yoyote kwa dabi kusogezwa. Yeye anasema mnyama mara zote yuko tayari kwa mchezo wowote, hivyo dabi kusogezwa mbele na mechi nyingine kuchezwa kama kawaida, wala hakuna tabu.
Simba is always ready for any match, considering that the season is on. And this is one big match which we were looking forward to also. I think it's quite bad that they had to cancel or move the game, but I think the reasons they have given are quite good, and we still have the game. It's in our hands, and we'll play it as when it comes. So maybe it has given us again more time for us to prepare and to look forward to the same fixture. It's a big game, and we hope for the best.
Pamoja na mambo mengi kutoka mguu wa kushoto wa Rally Bwalya, lakini ile pasi ya goli aliyoitupa kwa MK14 dhidi ya JKT pale dimbani Jamhuri katika mchezo wa VPL, mwenyewe ameizungumzia pasi ile. Pia ameahidi mashabiki kutarajia zaidi ya kile walichokiona kwake.
Rally Bwalya, magician left footer, anaikata ndani kule, Meddie Kagere.
Nothing to say much, just to do more and more than I did. Compare that to JKT Tanzania, it's a past in the past. That game is gone. We look forward to the next game and looking ahead for a good performance again. Yeah, we can do it to the past because it's water under the bridge. We look forward to the coming games ahead.
Should the fan expect more than that?
Oh, definitely they should expect more than that. And this is football. Football, you have to put everything. You have to be focused. You have to pay concentration and work hard. At the end of the day, hard work pays off. So I think it's all about hard work and being committed to what you're doing.
Moja ya mambo makubwa machampion kujivunia ni pamoja na kutoa wachezaji takribani 11 kwenye timu za taifa, wachezaji 7 Taifa Stars, wengine 4 wa kimataifa kuitwa kwenye timu zao. Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya wachezaji walioitwa na timu zao za taifa, lakini hata hivyo, kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake hakuweza kujiunga na timu, hivyo kuondolewa.
I was looking forward to representing my nation, and it's been quite some time for us as a national team to have a game. So I was looking forward to the game, and it was going to be again a very good preparatory match which would help both the players and the coach to see the way forward. So I felt bad, and I accepted it because there's times when things happen where you can't change the situation. So I've accepted it, and I choose to remain focused for the future things that are coming.
Na huu ni mtazamo wake wa ligi msimu huu na maendeleo ya Simba mpaka sasa, ikiwa imeshinda michezo 4 na kupata sare 1 katika michezo 5 iliyotangulia.
Well, it's a tough season for sure, knowing that we have to replicate and improve on our last season's performance. And so far, so good. I think we are on the right track. 4 games we've won, and we've drawn only 1 game, which is okay. I feel we can do more, we can do better, and we're looking forward to improving as the fixtures get coming, and each day. Right now we are here at the gym, we want to improve. So that's how it's supposed to be. To the fans, I just want to say thank you so much for their support. They have been so, so good, and their support really counts and helps the team. I hope we continue on the same path where the team, the players are doing their best on the field, and the fans are also doing their best in the field and outside the field.
At the end of it all, we want all to be happy. We want the officials to be happy. We want ourselves to be happy, and the fans also to be happy, for this is what they deserve.
Simba Sports Club ndio timu pekee inayowakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Siku si nyingi mnyama anaingia uwanjani, lakini pia mechi ya dabi kunako VPL nayo iko mbioni. Meneja Patrick Rweyemamu anawakumbusha wadau na mashabiki wa machampion kushikamana na kuiunga mkono Simba.
Mungu akijalia inshallah, nadhani mwezi ujao tunategemea kuanza Champions League kwa maana ya raundi ya awali inategemea kuanza. Sasa ni muda kweli kweli wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kushikamana. Tunaendelea kushikamana na tukumbuke vile vile dabi imesogezwa. Dabi haijafutwa. Ina takriban wiki mbili, moja, mbili, tatu zinazokuja. Maana yake tunatakiwa tuwe na dabi. Sasa tumeweka dhamira ya kuwa mabingwa. Sasa hatuwezi kuwa mabingwa na kufurahia ubingwa bila kumfunga mtani. Naamini kwamba na tunaamini tulikuwa tumejiandaa vizuri katika dabi ya tarehe 18. Kwa watu wote wasibweteke kwamba muda ni mfupi, tuendelee kujiandaa, na sisi kama technical bench tunaamini kwamba tuko tayari kuandaa wachezaji wetu katika kuhakikisha wanakuja kutupa matokeo na burudani. Tuje kwa wingi viwanjani. Timu ya safari hii ni timu ya kutoa burudani na timu ya kuwapa matokeo.
Hakika mambo ni mengi, lakini muda si rafiki, ila Simba utaratibu ni ule ule, maandalizi ya viwango vya maana, ushindi kwa kila mchezo ulio mbele yake. Mpaka mwisho wa msimu kabati bado linadai mataji. Na kwa nukta hii, shukrani za dhati kwako mtazamaji wa Simba TV. Mpaka wakati mwingine, kila laheri.